Kama mjuavyo ni Kiberenge, na nataka kusema hivi, tumeona hii mambo ambayo Tuju amekuwa akipitia for the last few days. Tumeona mambo ya ajabu Kenya hii, na inahuzunisha sana, inahuzunisha sana mtu kama Tuju anaweza kuwa handled hivyo, na hiyo sio, it is not a simple matter of auctioneers. Ukiona ile idadi ya polisi wenye wanatumika na Land Cruisers, eh? Idadi ya polisi wenye wanatumika na Land Cruisers karibu police station mbili, karibu police station mbili zinatumika kunyang'anya Tuju mali yake. Hiyo sio mambo ya auctioneers. It is a very powerful force. It is a very powerful force, very powerful. Na ni huzuni kwamba hii Kenya mtu anaweza dhulumiwa kwa njia hiyo. Hakuna mtu hii Kenya ambaye hana deni. Hata nchi ya Kenya inadaiwa na China, inadaiwa na US, inadaiwa na Japan. Nchi ya Kenya inadaiwa na World Bank, inadaiwa na IMF. Hakuna mtu hana deni.
Sema ukweli.
Hakuna mtu hana deni. Hata mimi niko na deni ya Fuliza. But deni, dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. Na Tuju mwenyewe amesema yuko tayari kulipa deni, lakini hawataki kupokea, hawataki Tuju alipe deni kwa sababu ile kitu wanataka ni mali ya Tuju. East African Development Bank ambayo Tuju alichukua loan, hawataki alipe hiyo loan na yeye ako tayari kulipa. Ile kitu wanataka ni hiyo mali yake, na hii mali inatakana na mtu mkubwa nchi hii, kwa sababu ya hiyo idadi ya polisi. Serikali mzima iko pale, serikali mzima, police station mzima, police station karibu mbili tatu ziko pale, Land Cruisers zimejaa. That is a very powerful force. Mtu anatumia mamlaka ya kiserikali, abuse of power, kunyang'anya watu mali yao. Kama Tuju amekataa kulipa deni, ndio inafaa hiyo hatua kama hiyo ichukuliwe. Lakini Tuju anasema yuko tayari kulipa deni, lakini East African Community Bank wamekataa yeye alipe deni, hawataki kupokea pesa ile ambayo walimkopesha, na alitumia hiyo shamba kama security. Kama mimi nimechukua loan na nitumie shamba yangu kama security na nataka kulipa hiyo loan, kwa nini wa insist kwamba wachukue shamba? Kwa nini wa insist? Mbona mtu mmoja anataka kunyang'anya Wakenya, kunyang'anya watu wengine mali zao kwa kutumia power? Mbona mtu anataka kutumia power kunyang'anya watu mali zao? Anaingia kila mahali, anataka kila kitu. Bwana, inafaa hii Kenya mambo kama hii ishe, mambo ya ukora, mambo ya kutumia power, mambo ya force, kunyanyasa watu wengine, kunyang'anya watu mali. Si ati tunasema Tuju ni mtu mzuri, lakini tunataka tuone haki ikitendeka. Kama mtu anataka kulipa deni, hii East African Community Bank, East African Development Bank iwache kutumiwa kwa mambo ya ukora. Kama ni bank ifanye kazi ya bank, waoperate kama bank, waache kutumiwa kwa mambo ya ukora. Hii bank iwache kutumiwa kwa mambo ya ukora. Hii bank ambayo inajiita East African Development Bank. Na ule mtu ambaye anasema amenunua hiyo mali anaitwa Chebet. Chebet is just a proxy of this powerful individual ambaye anataka hiyo mali. Huyu Chebet is a proxy. Inafaa haki itendeke. Kama Tuju anataka kulipa, alipe. Na hii mambo pia imekuja mpaka Nairobi Hospital. Nairobi Hospital, daktari ambaye anajulikana ametumika Nairobi Hospital kwa muda mrefu, daktari wa kuheshimika, daktari ambaye hana rekodi ya crime, hana rekodi ya crime, anaitwa Dr. John Obuoka, an obstetric gynecologist at Nairobi Hospital for very many years. Mtu ambaye ametumikia Nairobi Hospital for very many years, ambaye ni chairman wa board ya Nairobi Hospital, analazimishwa kuingiza watu wengine katika board, wakuwa kwa board ya hiyo hospitali. Analazimishwa with very powerful individuals, a powerful individual in this country. Wanalazimisha huyo daktari, huyo chairman Dr. John Obuoga aingize proxies, puppets fulani kwa bodi ya hospitali ndio waweze kunyakua hiyo hospitali. Hospitali ambayo imerun hii Kenya as a community hospital Kwa muda mrefu being run as a community hospital. Na mtu mmoja anataka kuinyakua ikuwe yake, anataka kuichukua by force, by fire. Wakaabduct huyu Daktari John Obuoka na wenzake na akina Kinyanjui wakakuwa abducted, wakapelekwa kwa maseli, wakawekwa kwa police station over the weekend bila mashtaka. Wakitaka kujua ni nini wanashtakiwa, ni nini wa makosa, hawaambiwi kwa sababu wakuwa intimidated. Ni intimidation, intimidation ili wakubali hospitali ya Nairobi Hospital inyakuliwe na mtu ambaye anataka kuinyakua, mtu ambaye anataka kuinyakua, mtu ambaye amejiamini kila kitu Kenya hii lazima ikuwe ni yake, anataka kunyakua Nairobi Hospital. Na sisi tunataka kusema huyu daktari ambaye ni John Obuoka akae kidete na bodi yake, wakatae, wakatae, hata kama ni kuua, kuuawa, wakatae. Hiyo hospitali ya Nairobi Hospital, it must remain as a community hospital. Hiyo hospitali inafaa ibaki kama community hospital. Mtu mmoja asinyakue hiyo hospitali kuintimidate na kuforce watu wengine. Haiwezi kuwa mtu mmoja ndio anataka kumiliki kila kitu Kenya hii. Hao madaktari inafaa wakatae. Nairobi Hospital, just imagine mtu achukue Nairobi Hospital alafu wewe unaenda kutibiwa, huyu mtu ambaye anataka kuchukua hii Nairobi Hospital achukue, na wewe ni mpinzani wake, utaenda kwa hiyo hospitali? Hutaenda, kwa sababu unajua ile kitu itakufanyikia hapo. Huyu mtu akichukua hiyo hospitali, hiyo hospitali kwisha, haitakuwa hospitali tena. Anataka kuinyakua kimabavu, anataka kunyakua Nairobi Hospital kimabavu, ana intimidate madaktari, ana intimidate Dr. John Obuoka na bodi yake, ati lazima waingize watu kwa bodi ambayo yeye anataka kwa hiyo bodi ya hiyo hospitali, ndio yeye aweze kumiliki hiyo hospitali, ndio aweze kuichukua. Ndio kwa sababu hao jamaa wakakuwa abducted, wakawekwa kwa police station, mpaka huyu daktari ambaye ako na miaka 80 ambaye hajawahi shikwa kwa maisha yake, hajawahi kosea mtu, anawekwa kwa police station chini ya utawala wa Dr. William Samoei Ruto, anaingizwa kwa police station kwa sababu ya kusimama na msimamo wa kusema Nairobi Hospital is a community hospital and it will remain so. Na sisi wa Kenya tunaona hii mambo yote, tunaiona na tunaona vile hao watu wanatumia power katika hii nchi. We are seeing how they are using power. They are grabbing everything. Wana grab kila kitu, na inafaa tukatae na tunapinga na tunasema tunaunga Dr. John Obuoka na madaktari wenzake wa Nairobi Hospital, tunawaunga mkono kama Wakenya, na wakiendelea hivi Wakenya tutajitokeza tusimame na Dr. John Obuoka na bodi yake kupinga unyakuzi, the grabbing of Nairobi Hospital. Tutapinga na tutasimama kidete kupinga. Asante na Mungu awabariki.